Mambo vipi mtazamaji wa IK Music, na kipindi hewani ni IK Sport, na mimi hapa ni mtangazaji wako Rahma Kasim, Sport Lady wako, na kazi yetu ni moja tu, kufahamisha wewe mambo yote ya kimichezo na habari zote za kimichezo. Na habari kubwa zaidi ni kuhusiana na mitaa ya Jangwani na Twiga, ambako Mwalimu Gamondi akiwa hatihati au akiwa mguu nje mguu ndani. Na taarifa hii ni kuhusiana na matokeo ya michezo mitatu ya Young Africans iliyopita, ambako mchezo wa kwanza toka ligi irudi tena na kipolo chake Yanga kucheza ni Kagera Sugar dhidi ya Yanga, ambako Yanga alikuwa ugenini na kupata sare ya bao ya bila kufungana 0-0. Lakini mchezo mwingine ni Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans, ambao Young Africans alikopo nyumbani na kupata ushindi wa chupu chupu wa bao 1 dakika za jioni. Na mchezo mwingine ambako umetamatika jana ni kati ya Yanga dhidi ya Mashujaa, ambako Yanga kaibuka na ushindi wa bao 2-1 dakika za jioni. Sasa kuhusiana na matokeo hayo ya Mwalimu Gamondi, ambako mashabiki wa Yanga wameanza kuleta gumzo mtaani kuhusiana na matokeo yao ya ushindi, wanasema wanaangalia mechi wakiwa na panado, na hii si kawaida yake. Mwalimu Gamondi anatakiwa ajitathmini kuhusiana na matokeo ya michezo hii mitatu, ambako Yanga ilozoheleka ni Yanga kupiga pasi na kufunga magoli mengi, ambako tuliona hata akimfunga mtani wake mabao 5-1. Lakini vile vile Yanga ilikuwa ya kupata matokeo ya mabao mengi, lakini mashabiki wa Yanga hawapendezewi na matokeo ya michezo hii mitatu. Kwa hiyo Mwalimu Gamondi anatakiwa ajitathmini michezo ijayo ili mradi aendelee kusalia katika kikosi hiko. Lakini mashabiki washaanza kuwa na mashaka na mbio zao za ubingwa. Na hii hapo ni habari yetu ya leo ya mitaa ya Jangwani na Twiga. Hii ni IK Sport. Kipindi hewani ni IK Sport na channel yetu ya IK Music. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike.